Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ibana, baada ya kuona ni kwa namna gani ambavyo kumekuwa na maneno ya hapa na pale haswa kwa Watanzania, na imekuwa ni desturi ya wanasoka lakini pia mashabiki vindakindaki wa timu zote hizi za nchini Tanzania, TBL nazungumzia Yanga, Azam, Simba na timu zingine mbalimbali. Kwa sasa imeongezeka KMC, Alliances na mashabiki hapa na pale kutoka katika mikoa mbalimbali. Lakini kocha mkuu wa Simba amezungumza sasa tamko rasmi kuhusiana na kuelekea kauli ambazo zimekuwa zikitolewa kuhusiana na wachezaji raia wa Brazil ambao wanahitaji muda zaidi kuweza kuwa na mchango kwenye kikosi chao cha Simba Sports Club. Kumekuwa na kauli mbalimbali za watu ambao walikuwa wakizungumza kuhusiana na kwa namna gani ambavyo wa Brazil hawa wamekuwa wa kawaida na wenyewe wanadai kwamba bado ni wa kawaida. Sasa wakati wa mshambuliaji Wilker da Silva Henrique akiwa majeruhi, walinzi Gerson Fraga na Toure Santos kupata nafasi kwenye mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa dhidi ya UD Songo uliopigwa Jumamosi iliyopita nchini Msumbiji. Kocha mkuu Patrick Aussems amesisitiza kuwa wachezaji hao wake hao raia wa Brazil wanahitaji muda zaidi kuweza kuwa na mchango kwenye kikosi chake cha kwanza, lakini pia kuweza kuelekea katika mchezo mwingine mbalimbali. Aussems amesema hana wasiwasi na uwezo wa wachezaji hao, lakini wanakabiliwa na changamoto ya kuzoea mazingira na utamaduni wa soka la Afrika ambako ni kitu ambacho hawajawahi kukiexperience ama kukipatia uzoefu popote pale. Wanaanzia kunako klabu ya Simba, kwa hiyo tuwape muda, naamini watafanya vizuri zaidi. Lakini pia ikumbukwe wakati washambuliaji hao ambako wali kunako mchezo wa kwanza dhidi ya UD Songo Msumbiji hawakupata nafasi ya kucheza ama kuanza kunako kikosi hicho. Hayo kati ya Aussems akiwatoa wasiwasi uwezo wa wachezaji hao, lakini akisema kwamba kinachowakabili ni changamoto ya kuzoea mazingira pamoja na utamaduni wa soka la barani Afrika. Ni wachezaji wazuri, lakini nadhani wanahitaji kufahamu utamaduni wetu hapa na mazingira ya soka barani Afrika, huku wakijijumuisha kunako utamaduni, utafikiri na mwenyewe ni Mwafrika. Lakini kwa sasa tusitarajie mambo makubwa sana kutoka kwao, kwani bado hawajazoea na kuweza kuadapt mazingira, na baada ya hapo, baada ya kuadapt huenda tukashuhudia makubwa zaidi kutoka kwao. Aidha, Aussems amesema kwa ujumla kikosi chake kina wachezaji wageni kwa asilimia 50, hivyo baadhi wanahitaji muda zaidi ili kuweza kwenda sambamba na wenzao ambao waliowakuta, ikiwa ni pamoja na kina Meddie Kagere, MK14 The Terminator pamoja na John Raphael Bocco ambao wenyewe walikuwa katika kikosi hicho na wengine mbalimbali ikiwemo Shabalala, Jonas Gerard Mkude. Hawa ni wachezaji waliokuwa katika kikosi cha kwanza kunako msimu uliopita, wakiishia kunako hatua robo finali na kufanya vizuri sana kunako msimu uliopita, hasa kunako klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara kama kawaida, wakitoa kombe lao la pili, huku wakitaraji kufanya back to back na kuweza kutoa kombe hilo kama walivyotaja wenyewe mara 10. Tusubiri kuona. Jumamosi Agosti 17 Simba itacheza na Azam Football Club mchezo wa ngao ya jamii, kisha kuikaribisha UD Songo kwenye dimba la Taifa Agosti 25 kwenye mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako unatarajiwa kuwa mchezo mmoja mkali sana kuelekea kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa pili wa marejeano baada ya ule mchezo wa kwanza kule nchini Msumbiji kuweza kutoa suluhu ya kutokufungana, yani 0-0, ambako ulikuwa ni mchezo wa kujaribu hapa na pale, kila timu ikifanya vizuri. Kipindi cha kwanza kikitumiwa vizuri sana na UD Songo wenyeji, lakini kipindi cha pili Simba wakikitawala na kuweza kuonyesha kwa kiasi gani kwamba wamejipanga kunako msimu huu kuelekea kunako klabu bingwa barani Afrika, ambako msimu uliopita hatua robo finali ilitosha kuwamaliza, ambako kunako mchezo wa pili wa mtoano wa hatua robo finali dhidi ya TPD Mazembe Englebert. Changanya mambo hapa kuhusiana na UD Songo ya Msumbiji ambayo huenda wenyewe wakarejeana jijini Dar es Salaam Agosti 23 ama 24 ama 25, lakini pia mchezo walioondoa Simba kunako hatua robo finali kwa ni TP Mazembe, mchezo uliochezwa kule ugenini baada ya mchezo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kutoa suluhu ya kutokufungana kama sijakosea kwenye hile. Lakini kama tuko sawa, basi hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na hilo moja kwa moja kupitia taarifa zetu zote mbalimbali. Hii ni taarifa rasmi ama tamko rasmi la kocha mkuu Patrick Aussems kuhusiana na wa Brazil ambao kumekuwa na kauli mbalimbali zikiwemo za mashabiki, lakini pia ya watu mbalimbali wakidai kwamba huenda Wakawa hawapo vizuri sana zaidi ya wachezaji walioko ndani ya timu hiyo, kitu ambacho Simba wenyewe walisema watasajili wachezaji wenye uwezo mkubwa tofauti na walioko ndani ya kikosi hicho. Sasa watu wameanza kuzungumza haya na yale, lakini pia wakidai kwa nini hawakupata nafasi kunako kikosi cha kwanza na kunako mchezo dhidi ya UD Songo uliochezwa kule ugenini Beira Msumbiji. Lakini pia majibu nadhani umeyasikia. Una nafasi ya kuachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho umekisikia. Usiache maoni nje ya kile ambacho hujakisikia, kwani sheria na kanuni za mitandao zinasema kwamba sema kile ambacho ni sahihi, lakini pia kwa kuzingatia sheria pamoja na taratibu za kimitandao na mengine mbalimbali. Kumbuka sheria ni msimeno, hukata yoyote ambaye anaenda kinyume na sheria zenyewe. Mimi naitwa Kevin Novati, hakikisha una subscribe channel yetu, baada hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi ya familia Dream Online TV na upokea na kupata taarifa kote ulimwenguni, lakini pia ukiwa sehemu ya wasambazaji wa taarifa zetu mbalimbali kwa kuhakikisha kwamba ulimwengu na Tanzania kwa ujumla zinafahamu kile kinachoendelea kuhusiana na taarifa zake za kimichezo, siasa, uchumi na mengine mbalimbali, majanga yanayotokea. Tuendelee kuwapa pole familia mbalimbali zilizopata majanga kule kwa wenzetu Morogoro, lakini pia jingine wale ambao pia wako katika hali mbaya waendelee kupata unafuu, nikizungumzia majeruhi na wengine mbalimbali ambao hali zao bado zinaendelea vizuri. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai kwenye taarifa nyingine bila tatizo la aina yoyote ile. Hakikisha unakuwa sehemu ya watazamaji wa taarifa kila wakati tunapoziweka kunako channel yetu ya Dream Online TV.